Masharti ya tauba. Sharti la kwanza, shartun hali, yani sharti ambalo latakana liwe sasa, lipatikane pale unapotubia. Wa huwa al-iqla'u 'anil ma'siyah, nao ni kuiwacha ile dhambi pale pale. Kutubia maanake waiwache ile dhambi, uifanye tena. Al-iqla' 'anil dhambi halan, sasa hivi wacha ile dhambi. Jambo la kwanza, sababu huwezi kutasawar kuwa mtu ametubia pamoja na kuwa yuendelea kuifanya ile dhambi. So mimi nishatubia lakini uifanye ile dhambi. Kwa mwanzo, jambo la kwanza awachane na ile dhambi pale pale. Na sharti la pili ni shartun madhin, ni sharti ambalo la jambo ambalo limepita. Wa huwa madha? An-nadamu ala ma salafa min adh-dhunubi wal maasi. An-nadam, kujuta. Kule kujuta, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema an-nadamu tauba. Kule mtu kujuta kwa kile alichokifanya kule nyuma ni tauba. Kwa ajutie kile alichokifanya huko nyuma, haiingia akilini kuwa mtu ametubia na wala hana huzuni kwa yale yaliyopita katika maasi, bali afurahikia kuwa mimi nilifanya dhambi hii, mimi nilifanya dhambi hii. La, haingia akilini. Ni kuwa atakikana awe ile dhambi aliyoifanya ajutia. Kwa hili la fungamana na madhi, yale yaliyopita huko nyuma. Tatu ni shartun mustakbali, sharti la mustakbal, la mbele huko. Nalo ni lipi hilo? Alazmu ala adami alaudati ila dhambi, aweke azma kuwa mimi sirudi tena katika ile dhambi. Kwa kuna sharti la wakati ule ambao ni kuliwacha lile dhambi, na sharti la fungamana wakati uliopita ambao ni kujutia, na kuna sharti la fungamana na mustakbal, na ni kufanya nini? Ni kuweka azma kuwa sirudi tena katika ile dhambi. Wa hadhihi hiya taubatu nasuh. Kwa ile tauba ya kikweli ni hii iliyo na sifa hizi, allati amara Allah subhanahu wa ta'ala biha ibadahu, ile tauba nasuha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha ni hii iliyo na masharti haya. Na kuna sharti la nne, idha kana dhanbu mutaalliqan bihaqqin min huquqi alibad, ikiwa ile dhambi imefungamana na haki katika haki za waja wa Allah. Kuna sharti la nne, wa huwa raddu almadhalimi ila ahliha, kuregesha vile ulivyodhulumu kwa wenyewe. Na hii ni katika mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat indahu madhlamatun li ahadin min irdin au shay'in, yoyote ambaye ana kitu amedhulumu mwenzake, imma heshima yake, mali yake, amempiga akamuumiza, basi hapa kuna sharti, faliyatahallalhu minhu alyawm, leo aende akamuombe msamaha. Ikiwa umemkosea mtu, kamuombe msamaha. Mtu aweza kusema, je, akiniambia sikusamee, ule sasa ile sikusamee akae nayo mwenyewe. Maadamu wewe umekwenda ukamuomba msamaha, wewe ushatekeleza jukumu lako. Sasa yeye kukubali au kutokubali haijamaanisha kuwa wewe tauba yako haikubaliwi. Sasa mfanyeje mimi? Nishakwambia nimekukosea, nisamee. Mimi sikusamee, mfanyeje? Ndio maana yake tauba yangu haikubaliwi. Tauba yako hakubaliwa. Na yule anayesema mimi sikusamee, yeye ndo atakuwa mkosi sasa. Amekosea kwa kutokubali msamaha mtu ambaye ameomba msamaha. Ikiwa ni mali amechukua, amekuregeshea, bana, chukua mali yako hii, kweli mimi niliomba deni nikakataa kukulipa, lakini sasa nakulipa hii hapa, sitaki mimi hiyo, nenda kaipeleke sijui utakapoipeleka, na sikusamee fi dunia wal akhirah. Au msamaha wako bakia nao mwenyewe. Maadamu amekuja akakuomba msamaha, kakupa haki yako, kisha waikataa, ili afanyeje sasa? Ajiue ndio ujue kuwa anaomba msamaha? Ha. Lakini na wewe pia ujue kitu kimoja, Allah ataamiliana na wewe namna unavyoamiliana na watu.
Sio sikusamee na wewe sikusamee, basi ujue hivyo hivyo ndivyo utakavyomkuta Mola wako. Hakusamee katika yale uliyofanya. Na yule ambaye wasamee, samehe bwana, basi yashaisha. Ukamwona mtu mlaini, hayyin, sahal. Kuna watu subhanallah, ukimkosea ukamrudia, ah khalas ya akhi, samah karim ya akhi, nishakusamee. Hawa ndio wale kesho wakienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wewe ni mwingi wa kuwasamehe wenzako, na mimi pia nishakusamehe. Vile unavyoamilia na watu. Mara nyingi huja kuulizwa maswali hapa ya hayo, bwana, mmetafuta kila njia kumwomba msamaha lakini hataki kunisamehe. Mwache msamaha wake abaki nao mwenyewe, maadamu wewe ushatekeleza jukumu lako lililoamrishwa kisheria. Kwa haijalishi yeye anasema sikusamee. Ah, kwani vipi? Wewe wanidai shilingi 10,000, nikakwambia 10,000 zako hizi hapo bwana, naomba msamaha, nilikujibu vibaya, alikuwa sikulipi, lakini sasa mimi nishatubia, chukua bwana, sizitaki na wala sikusamee. Nikufanyeje sasa? Nikulisha skirimu ndio ujue na kuomba msamaha? Sasa watu kama hawa ambao nafsi zao ni khabithi, wachana nao. Wewe umefikisha, hataki basi shauri zake. Mimi nishatekeleza lile ambalo ni juu yangu, nimekwenda kamomba msamaha, akakataa, basi yeye. Lakini Allah yuwajua kuwa wewe ni mkweli katika moyo wako katika kuomba ule msamaha. Wallahu almusta'an.